Ningependa niwaambie mambo matatu unayoyahitaji kama kijana ili uweze kupiga hatua katika maisha yako. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na ndoto. Ndoto haihitaji gharama, lakini huwezi ukaenda mahali ambapo hujaota. Kila kijana lazima uwe na ndoto ya unataka kufika wapi, unataka kuwa nani na unataka kwenda wapi. Usipojipangia namna ya kuwa katika maisha, wengine watakupangia wanavyotaka wewe uwe. Usipokuwa na ndoto yako, utatumikia ndoto za wengine. Kijana, lazima uwe na ndoto, na ukishakuwa na ndoto yako, usikubali mtu yoyote akwambie ndoto yako haiwezekani. Kuna watu hawataiamini ndoto yako kwa sababu hawajawahi kuiona. Kama wewe ukiwa na headphone unasikiliza mziki, unaweza ukasikiliza mziki ukawa unacheza. Sisi ambao tusikii tutakuwa tunakushangaa unacheza nini, lakini wewe unayesikiliza mziki ndio unajua kile unachokicheza. Ukiwa na ndoto, usikubali uchaguliwe step za kucheza mtu mwingine. Wewe ndio unajua ndoto yako, iamini ndoto yako, ipiganie ndoto yako. Naishi katika ulimwengu ambao watu wana mindset hasi. Utaamka asubuhi utakutana na mambo hasi kwenye mitandao ya kijamii. Utakutana na mambo hasi unapokaa kijiweni. Utakutana na mambo hasi utakapokuwa unazungumza na wenzako. Lakini uchaguzi ni wako. Asilimia 95 ya taarifa tunazopata ni taarifa ambazo ni hasi katika jamii yetu. Kati ya kazi ngumu tulionayo vijana wa sasa hivi ni kuchagua taarifa chanya. Taarifa chanya zinatengeneza kesho yako. Na siku zote kumbuka, hauioni fursa iliyopo, unaiona fursa unayoitafuta. Ndio maana leo ukiweka lengo lolote kwenye maisha yako, utaanza kuona vitu vingi vinavyohusiana na lengo lako kuliko ulivyokuwa unaviona kabla hujaweka. Wale waliokuwa na ndoto za kumiliki magari, siku yote ukisema nataka kumiliki gari aina fulani, ukipita barabarani utaziona gari hizo ni nyingi kuliko ulivyokuwa unaziona mwanzoni. Ukimiliki aina fulani ya simu, utakuja kushangaa watu wengi wana simu kama ya kwako kuliko kwa unavyoona mwanzoni. Unapoweka ndoto ndio unaona fursa. Hauwezi kuiona fursa ambayo hujawahi kuwa na ndoto yao. Kwa cha kwanza, kijana, jiepushe kupata taarifa ambazo ni hasi kwenye maisha yako. Una uchaguzi wa kufanya, unasikiliza nini, unaangalia nini na unamsikiliza nani? Kwa sababu miaka 25 kutokea sasa ni mambo mawili tu yanaweza akakubadilisha: watu unaoambatana nao na maarifa unayoyapata. Na watu unaweza ukachagua, na wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka katika maisha yako. Ukichagua, ukiangalia watu watano wanaokuzunguka, itakuonyesha kesho yako ni ipi. Ndio maana Waingereza wanasema show me your friends and I will tell you who you are. Huwezi ukaenda mbali na mtu anayelalamika, na wewe utaishia kuwa mlalamikaji. Huwezi ukaenda mbali kama umezungukwa na watu wanaolaumu, na wewe utaishia kulaumu. Huwezi ukaenda mbali kama umezungukwa na wambea, na wewe utakuwa mbea. Kwa kijana, lazima uwe na ndoto, na ndoto inalindwa. Lazima uilinde ndoto yako. Kama ambavyo ukipanda mbegu utaimwagilia maji, utahakikisha umepulizia ili wadudu wasile. Kama una ndoto ya kufanya jambo fulani katika maisha, lazima uilinde ndoto yako. Unailinda ndoto yako kwa watu wanaokatisha tamaa. Unailinda ndoto yako kwa watu ambao hawaoni unachokiona. Unailinda ndoto yako kwa watu ambao wanalalamika. Ilinde, you have to protect your dream. Ilinde ndoto yako. Unajua watu wakiwa wana negative mindset, wana fikra hasi, huwa wanatamani kila mtu awe na fikra hasi kama wao. Ndio maana mtu anaweza akaja tu ukashangaa anasema, yani siku hizi hela hatuna hela, anakujumlisha nawe, hajui kama unayo au hauna.
Ikitaka kutokea ajali kwenye gari unasikia mama we tunakufa, anataka amjumlishe kila mtu. Lakini akifanikiwa haji kusema jamani tuna fursa. Hakuna anayesema hivyo. Kwenye mambo mabaya watu wanajumlishana, kwenye mambo mazuri watu hawajumlishani. Uwe na ndoto, ilinde ndoto yako kwa wivu mkubwa kijana, kwa sababu hiyo ndio mtaji wako wa kwanza ulionao. Kwa sababu katikati ya watu wanaolalamika na kunungunika kuna watu wanastawi. Katikati ya watu wanaoona giza kuna watu wanaona mwanga. Kumbuka, hauoni fursa iliyopo, unaona fursa unayoitafuta. Cha kwanza, kuwa na ndoto. Usiishi kiholela, tengeneza ndoto, tengeneza malengo. Jambo la pili, kijana unalihitaji, hakikisha unapata taarifa sahihi kuhusiana na unakotaka kwenda. Tafuta taarifa. Taarifa zina gharama, taarifa zinatafutwa. Taarifa zisizo za msingi na ambazo hazikusaidii huwa zinapatikana kila mahali, lakini taarifa za muhimu zinazoweza kubadilisha maisha yako huwa hazipatikani kila mahali. Lazima uzigharamie. Uingie gharama ya kutafuta taarifa, uingie gharama ya kutafuta maarifa, ili kesho na kesho kutwa uweze kupata unachokitaka. Wanasema information is power. Mtu mwenye taarifa akawa na maarifa anaweza kwenda mbali zaidi kuliko mtu ambaye hana taarifa. Ukiamka asubuhi, huwa unaangalia nini? Huwa unasoma nini? Marafiki zako kwenye mitandao ya kijamii ni watu gani? Wanazungumza nini? University of California walifanya utafiti, taarifa unazozipata sasa hivi asubuhi mpaka unaenda kulala kutumia social media na simu yako ni equivalent, ni sawa na GB 34. Ina maana wewe kila siku unaingiza GB 34. Ubongo wako hauna hiyo capacity ya kubeba hizo taarifa zote kila siku. Hata ungekuwa unabeba flash, zitakuwa flash ngapi? Sasa lazima uchague unajaza akili yako na mambo gani. Ukiamka asubuhi, jua unakokwenda, una ndoto tayari, ijaze na ishibishe ndoto yako kupitia taarifa sahihi. Na jambo la mwisho, chukua hatua. Hauwezi kwenda mbele tu kwa kuwa na taarifa. Unahitaji uchukue hatua. Mimi nimekutana na vijana wengi. Wengi mnanifahamu, nilikuwa nikifanya kazi ya kufundisha vijana, kuzungumza, kufundisha kwenye makampuni, na hapa Mwanza nimekuja, na hata katika ukumbi nimewahi kufanya semina. Lakini nilikuwa nashangaa kila mkutano nikienda kuna vijana nawaona. Unamuuliza wewe utafanya lini sasa? Kila siku unahudhuria tu, unahudhuria sana, bado najipanga, bado najipanga, bado najipanga. Mwisho unaishia kupangwa badala ya wewe kujipanga. Usisubiri uwe na taarifa nyingi na vitu vingi ili uweze kufanya. Taarifa chache ulizonazo anza kuzifanyia kazi. Ukichukua hatua ya kwanza, unatengeneza hatua ya pili. Na naomba niwaambie, zamani ilikuwa kufungua mlango lazima ukaribie na ufungue kwa funguo. Siku hizi kuna milango ukikaa mbali imefungwa, lakini ukikaribia unaona mlango unafunguka wenyewe. Kuna mambo mengi wewe unafikiri hayawezekani, ni kwa sababu hujayakaribia. Ukiyakaribia tu utashangaa yanaweza kutekelezeka. Hawa vijana tunawapatia pesa leo hapa, hakuna aliyekuwa amewaambia kwamba kuna fedha za kutolewa mwezi Februari. Hakuna aliyekuwa amewaambia, ila walipata fursa, wakaandika, wakaamini, wakaleta. Leo juhudi zao zimezaa matunda. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba Vijana Platform kwa mkoa wa Mwanza limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Vijana wote naomba tusimame tu.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.